Maofisa wa Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC walichukua hatua hiyo mara baada ya kufanya ziara ya kushtukiza wakifuatana na maofisa wa jeshi la polisi, ambapo pamoja na mambo mengine walipata wakati mgumu kupata uongozi wa kiwanda hicho kwa kile kilichoonekana uongozi kutoonekana katika ofisi zao, ambapo baadhi ya wafanyakazi walijitolea kuonyesha walipo.
Kwa sababu ya malalamiko ambayo wenzenu wa nje wanayapata, kiwanda hiki tunakifunga mpaka atakaporekebisha vumbi lisiende kule. Lakini pia kwa sababu mmekiri kwamba nyinyi hamna vifaa vya kujikinga na afya, na afisa mwajiri yupo, ninyi mnamjua, ndio leo waajiri, na kwa sababu hajawaambia.
Tulipoingia hapa ilikuwa ni shida sana, watu huyu anakimbilia huku, huyu anakimbilia huku, haieleweki ni nani ambaye anasimamia shughuli kama hii ambayo ni uwekezaji mkubwa kama huu. Lakini mbali na hiyo ya kudanganya na kusema uongo, kuna makosa ambayo watu wanalalamikia ambayo yako wazi, makosa kama haya ya vumbi, watu wanalalamika, na sisi wenyewe tumeona kuna vumbi kubwa sana linatibuka hapo, watu waliomo humu kila mtu ana vumbi.
Hata hivyo, uongozi wa kiwanda kupitia msemaji wake Bwana Francis Wanjiku amekiri kuendesha shughuli za kiwanda bila cheti cha tathmini ya athari za kimazingira, ambapo pia nao watumishi walitoa yao ya moyoni.
Hiki hakina hizo emission za nini?
Ya flower.
Haina emission ya kila wakati kama ile chimney, hapana. Hakuna. Na mimi ningeomba wakati ule kinatembea sasa hivi unga umejaa.
Vumbi la huko nje la
Tazalisha kwa sababu godown imejaa. Ningependa uje wakati ule kinatembea.
Leo kilitembea.
Hakijatembea leo.
Ametutapeli pamoja na hawa viongozi wa hapa pamoja na meneja mwajiri anaitwa Rashidi. Wametutapeli, wametuajiri, wametusainisha fomu zote, wametupigisha picha zote, tumejaza fomu za NSSF zote na picha zetu, tumetaja majina ya wazazi wetu yote mpaka watoto wetu. Mwisho wa siku wanatuambia yule alikuwa tapeli. Ikabidi tuende mpaka kwa afisa mtendaji tukatoa taarifa. Afisa mtendaji akasema mnaweza kuwa mna nakala kopi labda ambayo mmebaki nayo ya akiba, tukasema tunayo, tukampelekea kopi iko.
Kwa upande wa wananchi wanaozunguka kiwanda hicho, walieleza kukutana na viongozi wa kiwanda hicho mara kadhaa wakiwaomba kuzuia vumbi hilo bila mafanikio.
Vumbi na pumba kutoka kwenye kiwanda cha unga imekuwa mara nyingi inatokea, na unapokuja getini kueleza tatizo lako hakuna mtu anayekusikiliza, unaambiwa tutawasiliana na uongozi.
Ni ukiukwaji wa sheria za mazingira sambamba na ukiukwaji wa sheria za usalama kazini. Kiwanda hiki sasa kimefungwa takriban siku kadhaa ili kiweze kujipa nafasi ya kurekebisha sambamba na faini ya milioni 35. Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.